Katika eneo la Kisaki katika kijiji cha Nyarutanga ambapo tulipata taarifa za kuwepo kiasi mashamba makubwa ya bangi. Sasa misako iliweza kufanyika, tuliweza kuwakamata watuhumiwa jumla 14 wakiwa na viroba viwili vya bangi, lakini pia baada ya kufanya ufuatiliaji mkubwa kwenye hicho kijiji cha Nyarutanga, kwenye kingo za mto Mgeta katika kijiji cha Nyarutanga, pia tuliweza kuona ekari 50 za bangi ambazo zimelimwa katika eneo hilo. Sasa hizo ekari 50 kwa kushirikiana na watu niliowataja na wanakijiji, ekari hizo tuliweza kupata ekari 5 ambazo pia tuliziteketeza, na watuhumiwa 7 ambao walikuwa wakiishi kwenye hifadhi ya msitu wa Konga wilaya ya Mvomero kinyume na sheria waliweza kukamatwa. Baada ya kuwepekua watuhumiwa hao waliweza kukutwa wakiwa pia na silaha zilizotengenezwa kienyeji, lakini uchunguzi unaendelea ili kubaini shughuli hizo za kilimo wanazifanya wakishirikiana na nani. Kama kuna mtu yote ambaye wanashirikiana naye, hawe akai kule kwenye hifadhi ya ile misitu, anakaa nje. Ndio maana ya uchunguzi. Tutawafuatilia popote watakapokuwa, tukiwakamata pia na wenyewe wataweza kuchukuliwa hatua za kisheria.